Nikajiuliza swali hivi, huyu mama hivi kweli hivi ndani yake kuna roho wa Bwana? Anatoa tusi kama hilo? Hao si ndio wanaharibu ushuhuda wa Bwana? Mtumishi wa Mungu, tunapotembea hata ushuhuda wetu utangazwe. Watu wanatukana hata mastendi hapa wanatukanaga, wanatukana hizi eti wachungaji feki na sisi wachungaji. Wanatukana hapo, lakini sisi tunacheka tu, tunaendelea na safari ya nini? Ya maisha. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kukutania mtumishi wa Mungu hata tani ambalo hata hujakusudia kumekutania, lakini washangaa huyu mtu nikisema ni mjibu watanisikiaje watu ambao wamenizunguka hapa? Naamua kuachana naye. Watumishi wa Bwana, mchana wa leo acha niwape kitu kimoja, niwapeni wapendwa katika Bwana. Kubali kuchungwa na Bwana aliye hai, kubali kuchungwa na Kristo, kubali kuenenda katika mwenendo wa Bwana, kubali kuishi na Bwana. Najua unapoendelea kuchungwa kuna watu wapo maadui zako, usizanie maadui wamekufa, hawajafa. Wapo maadui, wanaweza kuwa ndugu, maadui wanaweza kuwa marafiki. Kuna marafiki wanakupigia simu, kumbe wale marafiki wanakupigia simu za unafiki, na kuna mtu anakupigia simu anakuuliza unaendeleaje, ana upendo. Kuna mwingine anakupigia simu unaendeleaje, ana unafiki. Haleluya, Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu sema amen. Bwana anatuwazia mawazo mema. Ulikuwa umekaa pengine jirani yako amuongei, lakini sio hili kanisa letu. Kanisa letu tuna upendo. Kanisa letu tuna upendo.